Ndugu yangu Kante, unajua bwana, hichi kijiji kishakuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu kila kukicha matatizo hayaishi ndani ya hichi kijiji. Linatoka tatizo hili linaingia hili, linaisha hili linakuja hili. Kwa hiyo najua wewe kama ndugu yangu, kwa hiyo ndugu yangu wewe nakusii uwe makini sana na hichi kijiji, kwa sababu naye asije akakukuta matatizo tukawa kila siku tunarudi nyuma tu kimaendeleo na si kusonga mbele.
Nimekuelewa Kimbudu. Ila Kimbudu, pale home kwa Mtemi pale huwa kuna katoto kameingia pale. Huwa katoto kazuri kama kaindi vile. Huwa sikia mi pale nimemuelewa yule sister. Mi pale nataka niingie.
Mtoto gani huyo?
Anaitwa Kishandu.
Kishandu? We Kante, hivyo uogopi kabisa? Yaani mimi nikajua labda mwanangu unamzungumzia mtoto gani huyo ambaye umemuelewa. Yaani kumbe mwanangu unamzungumzia yule Kishandu wa kwa Mtemi pale. Ah. Mbona ndugu yangu wewe mwanangu unatafuta matatizo wewe? Yaani hapa sasa hivi hapa tunazungumzia kwamba hichi kijiji sio kizuri. Ukae kwa kutulia, ukae kwa tahadhari muda wote. Hivyo unamfahamu Mtemi vizuri wewe? Unajua Mtemi sio mtu mzuri. Yaani Mtemi ni moja ya watu ambao wanaogopeka hapa kijijini. Muda wote na mazuna. Yaani yule mwenzako hawezi kutembea mikono mtupu. Muda wote na mapanga. Alafu achekeshi. Watu wakimuona hivi na sura yake ile kama Mwarabu koko, wanamchukulia ize ize. Lakini yule mwamba yule.
Hebu kwanza tulia Kimbudu. Naona maneno mengi. Au unamtaka?
Namtaka tena mimi huyo, namtaka Kishandu kwa Mtemi. Kwa hiyo ninavyokuelezea hapa sifa za Mtemi, masikio yako yanisikii, si ndio? Mpaka ukarudishe kibao niambie kwamba eti mimi namtaka Kishandu. Sasa ndugu yangu nakwambiaje? Kuwa makini. Kuwa makini, makini tena. Mtemi sio mtu mzuri. Yule achekeshi, anakucharanga charanga sekunde tu kama nyama ya buchani. Sasa ndugu yangu wewe si unatamani kuwa nyama ya buchani? Endelea kumfuatilia huyo Kishandu wako huyo. Si umemuelewa sana eh? Kakulaiki kwenye moyo, si ndio? Endelea kumfuatilia ndugu yangu, kitakachokukuta usije ukasema mimi sijakuambia. Maana naona adhabu uliokuwa nayo ambayo ulipatiwa na Mbolimboli ya kufanywa kama msukule hujalizika nayo. Unataka utafute tena matatizo ukachangwe charangwe kama nyama buchani, si ndio? Endelea kumfuatilia huyo Kishandu mwanangu, ila kitakachokukuta mimi sipo, kwa sababu nishakuelekeza vizuri kabisa kuwa makini na hichi kijiji. Ila wewe mwenzangu na mimi ninachoongea kinatoka huku kinapitia hivi. Nimemaliza. Kwanza ushanivuruga yani kabisa. Si upoje ndugu yangu wewe?
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo, anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko.
We, we. We si ndo Nyaga wewe?
Ndio kaka, ndio mimi.
Bora nilivyokutana na wewe. Nataka uniambie ni kwa nini una urafiki na mdogo wangu?
Nimempenda tu kuwa rafiki yangu.
Marafiki wa kawaida? Mdogo wangu anachelewa kurudi nyumbani ni kwa sababu yako wewe. Anaaga anakuja kwenu. Wewe kwa nini usije kwetu? Hata siku moja ushai kukanyaga nyumbani kwetu wewe?
Mimi nitakuja kesho.
Kuna vitu unamfundisha, kwa sababu haiwezekani kila siku anakuja kwenu, kila siku anakuja kwenu. Zile njia anazopita sio nzuri hata kidogo. Ujue nikikutazama na vitu mnavyovifanya haviendani. Una buku kwanza hapo?
Kaka, hapa sijatembea na hela kabisa.
Kwanza leo sitaki uwe na urafiki na mdogo wangu hata kidogo. Ukihitaji mazungumzo naye njoo nyumbani, lakini sio kuitana itana huko. Na sisi tumeelewana. Unaweza ukaenda basi.
Mifuko tupu, lakini mfukoni amebeba laana.
Mtu mzuri da.
Wenzake gizani,
Tambe watu nabaka bure.
Ukuta wa ukimya, uchawi kwenye macho ya waliokuamini. Anavaa sare ya shule, mifuko tupu, lakini mfukoni amebeba laana. Anawaongoza wenzake gizani, anawafundisha kuumia. Oh, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi nageuka sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Je, ulizaliwa hivi au mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Mke wangu, nimekuita hapa. Kuna mambo yanayoendelea ndani ya kijiji hiki na sina uhakika kama utakuwa unayafahamu japo upo hapa.
Ni kitu gani kwa mume wangu?
Kuna matukio mbalimbali yamekuwa yakitokea ndani ya kijiji hiki, na matukio hayo nasikia anayesababisha ni mtu mmoja tu, na huyo huyo mtu mmoja huyo ndo kahusika na kwenye kifo cha yule mtoto tuliyemzika.
Mume wangu, nakuomba mambo ya kijijini hapa wewe achana nayo. Yaani tufanye kilichotuleta hapa. Hapa tumekuja kufuata tiba. Tusubiri tiba yetu iishe, tufanye mambo mengine. Hayo mambo hapa kijijini naomba uyaache. Kwa sababu hata hivyo sisi wenyewe tumeyakuta, japokuwa ndio yapo kijijini hapa na sisi tupo hapa. Lakini mbona kuna kaka wengi sana hapa kijijini? Yaani kwamba huyo mzee anaogopeka sana ambaye amefanya hilo tukio.
Lakini unafahamu kama na sisi tupo kwenye kijiji hiki, hilo linawatokea hao na sisi tupo humu, linaweza ikatukuta pia. Alafu wewe unasema tuachane nayo.
Mume wangu, mimi si mkeo?
Ndio.
Na si unanipenda?
Ndio.
Basi naomba unisikize juu ya hili. Mimi ninachokuomba, hata ukitoka hapa nyumbani kwenda kwenye mihangaiko yako, naomba dili tu na hizo kazi ambazo unazifuatilia huko basi, kutafuta riziki na kurudi hapa nyumbani. Hayo mambo hapa kijijini naomba uachane nayo mume wangu, yatakuja kutuletea shida.
Mi natamani kukuelewa, ila sasa mi natamani japo huyo mtu ningemfahamu, yani ningemjua ni nani. Mimi pengine hata ningeweza kujitolea mimi kama mimi nikamshughulikia, kwa sababu mimi najikubali.
Hayo mambo hapa kijijini naomba uachane nayo mume wangu, yatakuja kutuletea shida.
Aya basi sawa mke wangu.
Haya mume wangu.
Aya usijali.
Haya.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.
Wewe vipi kwanza?
Safi.
We vipi, mbona unanishtua rafiki yangu? Kwani vipi? Vipi kwanza uko utokako kwema au?
Dadangu Kishandu, weze amini nimekutana na Mbolimboli.
Mbolimboli? Wewe acha uongo. Mbolimboli si aliyekewa sumu yule wewe.
Kishandu. Hivyo unafikiri ni jambo rahisi kumuua Mbolimboli?
Wewe acha uongo, utakuwa umeangalia vibaya. Mbolimboli mimi ninavyosikia kabisa na maneno yote maneno ya kijijini hapa. Mbolimboli kaekewa sumu, amekufa. Au unavyoniambia leo yuko hai mzimu wake au?
Yaani kwa jinsi ninavyomfahamu mimi vizuri Mbolimboli, na hata wakati tunajadili kwenda kumwekea sumu kwenye chakula, mimi nilijua tu tunatwanga maji kwenye kinu.
Ah, mimi hata sikuamini wewe. Utakuwa labda uko wewe utakuwa labda umejifunza kuvuta bangi wewe.
Niamini Kishandu, mimi nimekutana naye kwa macho yangu haya mawili, Mbolimboli njiani nimepishana naye, bahati nzuri hakuniona nikajificha.
Hebu nieleze vizuri. Haya, umemwona wapi Mbolimboli? Na mimi labda niende nikamuone.
Mbolimboli mimi nimekutana naye huko mtaani nilipotoka.
Ndio wapi?
Bwana, hapa sio pa kukaa.
Vipi tena shogangu?
Wewe acha tu.
Vipi shogangu? Mbona hai hai unakimbia hivyo vipi?
Hey, wewe dada Fatia. Yaani nimetoka huko nimekutana na Mbolimboli.
Mbolimboli?
Eh, Mbolimboli.
Kafanya nini Mbolimboli?
Yaani mimi yule mzee nikimwona kokote ninamuogopa. Nimekutana naye hapo njiani, ndio naona mbio zote hizi.
Sasa wewe unamuogopa Mbolimboli, kwani kafanya nini mpaka umuogope? Yale si mavazi yake tu yale.
Yaani yule nguo zake zile za ajabu ajabu, kama mchawi, kama mganga kienyeji. Mimi simpendi. Kwa hiyo kokote nitakapokutana naye kwenye anga zangu, mimi ninakimbia, ndio unavyoniona hapa.
Haya, kwa sasa unaelekea wapi?
Yaani hapa ninaenda nyumbani.
Haya poa. Na mimi naelekea na safari yangu.
Haya.
Haya poa.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Ujambo. Sasa ujambo, mbona usalimie wakubwa?
Shikamoo.
Mpaka niombe yani.
Shikamoo.
Yaani mpaka niombe au sio?
Unaona nakuletea uvivu kwa sababu wewe ni mbea. Taarifa za hapa kijijini unazipeleka kwa Mbolimboli. Hivi ni kweli?
Hivi wewe, mimi mbea? Nani mbea? Niheshimu wewe mtoto. Sawa, kama ninavyokuheshimu. Mimi sio mbea. Mimi naitwa Mr. Sinyimwe. Si umenielewa?
Mr. Sinyimwe. Usinione kama sijui. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Wewe ni mbea. Jitahidi ukaze. Wewe ni mtoto wa kiume, utakuja kukazwa.
Wewe mtoto koma. Tena ukome. Wewe mtoto una uwezo wowote kwa sababu wewe ni kikinda. Kwa hiyo tafadhali naomba heshima ifate mkondo wake. Usije ukanishawishi nikakufanya vitu ambavyo hata sitarajii kukufanya. Wewe unasema mimi mbea. Umbea huo nimemfanyia nani?
Mr. Sinyimwe, au nataka mpaka nitangaze kijiji kizima wajue kama wewe unampelekea taarifa Mbolimboli?
Sasa kijiji kizima unakitangazia nini? Kwa sababu mimi hapa Mbolimboli sina tatizo naye. Na Mbolimboli sisi hapa ndo tulipanga mipango, tumekaa kikao ili tumuue. Sasa mimi nakuaje tena nitoe maneno ya huku nimpelekee Mbolimboli? Hivi mimi nitakuwa na akili timamu? Mimi sijatoa maneno na mimi sijampa Mbolimboli taarifa ya sumu. Kwa hiyo kama ulinielewa kwamba mimi ndo nimepeleka taarifa, baba umenoa. Hiyo darubini yako imulike vizuri, ujue nani alofanya mipango hiyo.
Darubini yangu inapoganda ndo kitu kipo hapo hapo. Mr. Sinyimwe, mimi siongopewi. Najua fika kama wewe ndio ulompelekea Mbolimboli taarifa ya sumu. Kwa hiyo hachana nazo mambo. Kaza, wewe ni mwanakijiji. Siku akija kukukuta ndio utajua Mbolimboli ni mbaya. Kwa sasa huwezi kumjua kama mimi nilivyoambiwa. Sasa kwa heri, sitaki maswali. Hacha umbea we mtoto wa kiume, kaza. Sasa endelea kwa unachokifanya. Utanijua kama mimi Azumba ama naitwa nani. Kwa heri.
Jamani, hiki kitoto kila nikikutana nacho kananipiga mikwala. Kila nikikutana nacho eti kananitisha mimi. Utanijua mimi ndo nani? Yaani mimi ni kuogopa wewe sisimizi wewe. Wewe katoto kadogo kabisa wewe. Eti unanitishia, utanijua mimi nani? Mimi nikujue wewe nani? Sasa huyu mtoto nikikutana naye kwa mara nyingine, Yesu kaniambia nitamjua mimi nani, naye atanijua mimi nani. Maana nitakifinyanga finyanga, nitakapiga kanijue mimi ndo nani. Mr. Sinyimwe ndo nani? Mimi ni wa zamani. Wewe mtoto mdogo unanitisha mimi wewe loketo.
Hivi mwanangu, yule mtu hajapatikana tu kwenye hiki kijiji?
Mama yangu, kuhusu hilo swala, yaani unavyoniona mimi pamoja na baadhi ya wanakijiji na kaka yangu Mtemi, wote tupo katika lengo la kumpoteza huyo mtu. Ikiwezekana tumuue kabisa, maana tumechoka na matukio ya hapa kijijini. Kila siku yeye anafanya matukio ajabu ajabu, yaani kila siku lazima aliamke jambo jipya. Kwa hiyo kiufupi, sisi wanakijiji wote tumechoka, na kama sisi ndio vijana hichi kijiji, basi tutahakikisha mpaka tunampoteza.
Yaani natamani huyu mtu hapatikane, hanyongwe hadharani na wanakijiji wote tuushuhudie. Maana leo inaniuma nikimkumbuka mjukuu wangu. Yaani natamani apatikane, anyongwe mbele hivi tumuone.
Yaani yule sio roho mbaya, tuseme ni uchawi ambao umepitiliza. Hata mimi mwenyewe simpendi, namchukia. Yaani hata nikimwona njiani mimi namkimbia yule baba. Yaani kiufupi simpendi. Na sio peke yangu, wanakijiji wote. Kwa hiyo akijichanganya tu akaingia kwenye mitego yetu, yaani yule tunamuua.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mbolimboli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi Mkononi, lakini macho kama kivuli. Anapita darasani kimya, walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani, hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi. Hii hadithi ya usiku ya.